Halo, halo, karibu sana. Natumai kwamba uko mzima, uko sawasawa kabisa, mambo mazuri, mafunzo unaendelea kuyapata kabisa ndani ya Biblia Waziwazi, ukiwa nami hapa Mama Taifa Evah Mwalili. Mchungaji, karibu sana. Uko mzima, unaendelea vizuri?
Asante sana. Sijambo, nashukuru. Bwana Yesu ametuhifadhi.
Naona ujumbe watu wanasema wanaendelea kubarikiwa, pia maswali yanakuja kuja.
Naam, naam, naam.
Yamekuwa ni mafunzo ambayo ni ya baraka kabisa, kwa sababu neno la Mwenyezi Mungu pia linatuelekeza na umekuwa ukitushauri vizuri.
Amen. Amen.
Karibu sana tena leo tunataka uweze kutushauri na tunajua kwamba Mwenyezi Mungu ataendelea kutufanyia kazi nzuri.
Amen. Asante sana. Amen. Amina.
Kumbuka kwamba unaweza kuendelea kushare videos hizi, like, subscribe kwa our platforms ya mchungaji, ikiwa ni Mchungaji Boniface Makanda, yangu ikiwa ni Mama Taifa Evah Mwalili.
Boniface Makanda.
Subscribe kwa YouTube channel zetu, alafu tunasonga mbele tukibarikiwa kabisa. Ni mafunzo naye mchungaji katika Biblia Waziwazi. Sasa leo mchungaji, kuna swala ambalo pia katika comments niliona wengi wanauliza.
Amen. Naam. Naam. Naam.
Kuna swala linakuja la wokovu ni nini? Kuna lingine ambalo limekuja sana kuhusiana na kutubu, toba, repentance, especially wakati huu ambapo mambo ambayo tumepitia ya COVID, mambo ya magonjwa, na wengi wanasema kwamba ni Mungu ambaye anatupatia kichapo ndio tuweze kutubu.
Repentance. Naam. Aha.
So unajiuliza hii repentance ni gani? Kama nimeomba, nimeambia God forgive me, nimetubu dhambi zangu, Bwana nisaidie. Ama hatujaelewa repentance kabisa ni nini, toba ni nini?
Toba ni mwito wa Mungu juu ya wenye dhambi
Mwito wa Mungu juu ya wenye dhambi.
kuwarejesha kwake.
Yes.
Kwa mfano Eliya anasema ya kwamba nimekuja ili niweze kurejesha mioyo ya watoto kwa baba na mioyo ya baba kwa watoto. Kwa hivyo unapata kwamba katika Biblia toba unajua kuna kitu watu hawaelewi, kuna tofauti ya toba na kuungama.
Confession.
Confession ni vitu tofauti tofauti sana.
Oh, ni vitu viwili tofauti.
Na repentance, it is a call for non-believers, for sinners.
For sinners.
But confession is for everybody. First of all, unatubu ndiposa uconfess dhambi. Now, hapa nimechanganya mtu kidogo.
Okay.
You know, repentance was never a call for believers from the Bible. Repentance is not for believers, because once you repent, once you become a believer, you are already a child of God. And because you are a child of God, it means you have been forgiven. Biblia inasemaje? Biblia inasema kwamba jinsi mashariki ilivyo mbali na magharibi, vivyo hivyo ndivyo dhambi zetu zimeondolewa pamoja na sisi.
Dhambi zetu.
Na kuna kitu ambacho watu hawajaelewa hapa. Kuna kitu kinaitwa relationship na fellowship, ushirika na uhusiano.
Uhusiano ndio.
Naam. Kwa hivyo, kwa mfano, wewe na mtoto wako mko katika kitu kinaitwa relationship. Wewe na mume wako mko kwa kitu kinaitwa fellowship. Fellowship inaweza ikavunjika. Relationship haiwezi ikavunjika. Maana yake ni nini? Ukiachana na mume wako leo, mtakuwa mnasema he used to be my husband, alikuwa mume wangu. Lakini mtoto wako, what are you going to do so that he stopped being your son? Alafu utakuwa unaambia watu he used to be my son. What is that?
Hakuna.
Nothing. Read the Bible very well. Unapata kwamba katika Biblia, wakati ambapo Biblia inaanza kuongea kuhusu mambo ya toba, hebu tusome kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 19 pale, labda tuweze kuelewa Biblia inasema namna gani.
Yeah. Niko na Biblia hapa. Hiyo ni Matendo ya Mitume 3.
Matendo ya Mitume 3 kuanzia 19.
3 kuanzia 19.
Naam. Mstari wa 19 pale.
Haya. Mstari wa 19 unasema hivi: tubuni sasa mrejee ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Niendelee.
Tubuni basi.
Basi. Yes. Mrejee.
Mrejee. Katika Kiingereza inasema kwamba repent ye therefore and be converted, that your sins may be blotted out when the times of refreshing shall come and the presence of the Lord shall come.
Converted, yeah.
Na hebu tusome sura ya pili mstari wa 28, sura ya pili mstari wa 28.
Sura ya pili mstari wa 28.
Naam.
Ndio hii hapa.
Naam.
Umenijuvisha njia za uzima, utanijaza furaha kwa uso wako.
Chapter 2
Yes, hiyo ni chapter 2.
Verse 28.
Matendo ya Mitume chapter 2, niko hapo.
Verse 28.
Verse 20, verse 28. Hebu tuone tena. Ndio hiyo, umenijivisha njia za uzima, utanijaza furaha kwa uso wako.
Aha. Yes.
Ama usome kwa lugha ya Kizungu hapo kwako.
Kwa lugha ya Kiingereza inasema kitu tofauti. And Peter said unto them, repent and be baptized every one of you in the name of Jesus Christ for your remission of sin, and ye shall receive the gift of the Holy Spirit. Ya kwamba tubuni nyinyi wote dhambi zenu, repent na mubatizwe kila mmoja wenu kwa jina la Yesu Kristo, nanyi mtaondolewa dhambi na mtapokea karama ya Bwana. Kwa hivyo unajua wakati ambapo watu wanasema tubuni, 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 repent, repent, inamaanisha ama inaongelea kuhusu nani?
Yes.
Sikia, sikia nikwambie dada yangu, only a repentant heart can be able to confess his sins.
Yeah. Yes.
You cannot confess your sins unless you have repented. Huwezi tubu dhambi zako, huwezi kiri dhambi zako kabla hujatubu.
Ndio.
Ni moyo ambao umetubu ndio unaweza kuanza kukiri dhambi na makosa. Mnaelewa? Kwa hivyo unapata kwamba because ukiangalia katika jina la Kiebrania neno kutubu ama repentance linaitwa metanoia.
Nakuelewa. Yes.
The Greek word repentance is metanoia. Metanoia maana yake ni nini? Maana yake ni kubadilishwa mawazo. Is the renewal of the mind, making your mind different. It's like making a U-turn. Kwa mfano, wakati Yohana alikuja akibatiza watu, unapata kwamba Yohana alikuwa mmoja wa watu ambao walitangulia kuja kubatiza watu, kuambia watu mambo ya toba.
Yes.
Yohana akaambia watu, tubuni dhambi zenu ili mfanye nini? Muweze kuokolewa na muepushwe kwa ile adhabu ambayo inakuja. What was that? What was the meaning? Ilikuwa inamaanisha kwamba by that time the minds of people were on the law of Moses, whereby watu walikuwa nadhania mradi, unajua katika maisha kuna wokovu unapatikana katika njia mbili. Kuna wale ambao wanaamini wokovu kwa kazi na kuna wale ambao wanaamini wokovu kwa imani.
Kwa imani, ndio.
Naam. Sasa wakati ule ilikuwa ni kama wokovu kwa kazi. Sasa walikuwa kila mtu ndiposa Biblia inasema Wafarisayo walikuwa wanasema mimi natubu, naomba mara tatu kwa siku, mimi natoa zaka zangu kamili, mimi nafanya mambo haya yote. Lakini kando na mambo haya yote, Yohana akitazama anapata kwamba hakukuwa na genuine repentance. Hakukuwa na kubadilishwa kwa ukweli. Yaani mtu alikuwa anafanya matendo kwa nje, lakini ndani ni kitu tofauti. Ndiye akaambia kwamba tubuni. Tubuni maana yake nini? Renew your mind. So a mind that is already renewed, that's where repentance starts. Repentance inaanza kwa mind, akili ambayo imebadilishwa, imeamua kwamba sasa mimi natokana na achana na hii mambo ya kujifanya nafanya bidii yangu, na naachana mambo ya kubadilishwa moyo. Kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza na pili, Biblia inasema kwamba basi fanyweni upya nia zenu kwa kubadilishwa nini?
Upya, ndio. Yeah.
Ni kwa sababu mawazo ya mtu isipobadilishwa, isema kwamba mimi nimeishi maisha ya dhambi, nimeishi maisha ya mengine kwa muda mrefu, nahitaji kubadilika.
Ndio.
Mawazo isipobadilishwa, moyo huwezi badilishwa. Hivyo basi kukiri kutakuwa kwa unafiki ama hakutakuwepo. Kwa hivyo repentance simply it starts with the heart. When the heart changes, then you realize hiyo term repentance inamaanisha kwamba mawazo inabadilishwa. Mawazo naam.
Yeah. By the way nimeipata Matendo 2 ni 38, si 28, 38.
Naam. 38. Inasemaje?
Inasema hivi ya kwamba Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Yes.
So 2:38 Matendo ya Mitume.
238. Asante sana. Ya kwamba tutubu ili tupate ondoleo la dhambi.
Ondoleo la dhambi.
Sasa naam, naam.
Kwa hivyo mchungaji, kwa hivyo kwa sababu kuna kitu pale umesema ya kwamba repentance ni kwa wale ambao hawajaokoka, ama sijapata vizuri?
Naam, naam, naam. Ukiangalia kabisa, ukiangalia katika Biblia, the term repentance inatumiwa na nani? Inatumiwa kwa kurifaa nani? Inatumika kurifaa kwa watu ambao hawajaokoka.
Hawajaokoka. Okay. Na kuna hii nyingine ambayo ni confession, Kuungama.
Confession ama kuungama. Naam.
Sasa hiyo tuseme kama mtu ambaye ameokoka, ujipate ya kwamba umeanguka, unataka kumrudia Mungu, hiyo ni nini?
Naam. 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 Unaungama dhambi zako sasa, unamrudia Mungu sasa.
Hiyo ni confession sasa. Okay.
Sasa wakati unapopata unasikia mhubiri anaambia watu wa Kristo ya kwamba tubuni, inamaanisha kuanzia mwanzoni he has missed the mark. Because Repentance is simply means calling people to salvation, to Christ.
Mm.
And then what does repentance bring? Repentance inaleta kitu kinaitwa revival. It's the repentance that brings revival.
Mhm. Mm.
So revival ndio inasababisha watu wanakiri dhambi zao na wanampokea Yesu Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yao.
Mm. Mm.
Kwa hivyo unaposoma kwa Biblia, hebu angalia mstari wetu ambayo inaongea kuhusu repentance.
Mm.
Unapata kwamba kwa mfano hapa Matendo ya Mitume ni Peter baada ya Roho Mtakatifu kukuja, akawa anaambia wale watu ambao walisikia wakiongea kwa Roho Mtakatifu kwa lugha, maana wamejazwa Roho Mtakatifu, wanaishi tutafanya namna gani?
Mm.
Wakamwambia hawa watu, Peter akawaambia kile mnachokisikia leo ndio kilichotabiriwa na Yoeli katika Yoeli sura ya 2 mstari wa 24, ambayo inasema kwamba siku hizo za mwisho nitamwaga juu Roho wangu juu ya kila kiumbe aliye na uhai.
Mm. Mm. Mhm.
Sasa wakauliza, sisi tufanye nini? Akamwambia Peter akamwambia tubuni basi ili mpate ondoleo la dhambi nanyi mtaokolewa.
Mhm.
Na unaposonga unapata kwamba siku moja pia Peter huyo huyo mmoja akiwa amefungwa gerezani na akiwa jela, wakiwa pale ndani ukapata kwamba alikuwa ni Peter ama ni Paulo.
Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Biblia inasema kwamba wakaomba, minyororo ikakatika.
Paulo.
Alikuwa ni Paulo, minyororo ikakatika na wakafunguliwa, lakini hawakutoroka.
Mm. Mm. Mm.
Na kwa sababu hawakutoroka, unapata kwamba kuna huyu jamaa anakuja ambaye alikuwa askari.
Mm.
Alipogundua jela imefunguliwa akadhani hao watu wametoroka.
Yeah. Yeah.
Kwa hivyo akasema, hawa watu wametoroka kwa nini?
Aha. Eh.
Lakini akamwambia usijiue, maana hakuna hata mmoja wetu ambaye ametoroka, wote tuko hapa.
Yes. Mm.
Watu wakasema tutafanya nini sasa, maana hatujaona mambo kama haya.
Mm.
Aliwaambia nini? Tubuni muokolewe mpate ondoleo la dhambi. So the term repent, the term repent is not a term to be used on believers, because for you as a believer you repented already.
Mhm. Repent, yes. Mm.
That's why you received the gift of God. What is the gift of God? The gift of God is repentance. Now, inamaanisha namna gani hapa? Tutakuwa tunaangalia katika sehemu ya pili, what it takes for someone to repent.
Mhm. Mhm.
Mtu anatubu namna gani ama inaanzaje katika kutubu?
Mhm.
Kwa hivyo unapopata kwamba unapoambiwa kuhusu kutubu, maana yake inaambiwa kubadilishwa. It's changing you. For example, sisi ni watu wa mataifa, lakini Wayahudi ni Waisraeli wale wanaitwa Wayahudi.
Mhm. Mm.
Sasa inakuwa kwamba wokovu ulikuwa umekuja kwa ajili ya Wayahudi, sio sisi, sio sisi.
Mhm.
Kwa mfano, Jesus came for the Jew, not for us.
Mhm. Mhm.
But Christ came for us. Hapo sijakuchanganya pale.
Hujanichanganya, nimeelewa.
Umeelewa?
Eh.
Because Jesus was the savior of the Jew, lakini Christ was the savior of the world.
Mhm. Yeah.
Sasa it starts with the change of our mind. Kwa hivyo napoambia watu kwamba tubuni, tubuni, inamaanisha nini?
Mm.
Unawaita wenye dhambi. Actually hii term tubuni inaita wenye dhambi so that they come into realization that only Jesus has the solution, and only Jesus, because with the repentance you are revealing to them, unawaonyesha jinsi, unaonyesha jinsi na ndiposa term hii katika nchi nyingine sasa hivi, nchi zingine kama za Ulaya hawataki utumie hii term because wanasema you make them feel guilty, because repentance, the work of repentance is to expose our sins.
Mm. Mhm. Mm. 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 Mhm. Mhm. Mm. Actually nilikuwa nikuulize wakati ambapo una address kama taifa ya kwamba wewe una address taifa, unaambia taifa kujeni pamoja, tutubu, tukae katika njia ambazo ni nzuri.
Naam. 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 Mhm.
Ni taifa ambalo unajua lina watu wamechanganya, kuna Wakristo, kuna watu ambao wamepata wokovu, wengine hawajapata wokovu.
Mhm. Naam, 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 naam. Naam, naam.
Sasa utawa address aje? Tubuni ama
Itabidi tukiwa wahubiri tu address watu tubuni na tuungame dhambi zetu, ili ya kwamba wale ambao walikuwa hawajajua maana ya kutubu, dhambi zao, dhamira zao ziexposiwe.
tubuni tunga? Okay. Yeah. Mm.
Nasikia, only the word of God can expose the sins of men.
Mm. Yes.
So wakati dhambi zinaexposiwa, tunakuwa na kitu kinaitwa refreshing times.
Mm. Yes.
Hizo refreshing times ni nini?
Mm.
Revival, ambayo sasa hiyo revival ndio inakuja kuondoa kile kitu kinaitwa sin guilt conscious katika maisha ya mtu.
Revival. Uh-huh. Uh-huh. Mm. Okay.
Naam. Kwa hivyo hii jambo tubu si ya Wakristo.
Nice. Uh-huh. Mm.
Huwezi ambia Mkristo tu, ni kama kuambia mtoto wako ambao kijana wako ati zaliwa.
Mm-hmm. Mm.
Yeye ashazaliwa kwa nyumba yako. Unaambiaje mtoto wako zaliwa na ashazaliwa?
Okay.
So before mtu atumie hizi terms za Biblia, turudi kwa Biblia tujipate.
Sawa. Uh-huh. Mm.
Hebu soma tu Biblia yako vizuri.
Yeah.
Hizi terms zilikuwa zinatumika kwa nani?
Mm. Okay. Wow. Hapo umetuelimisha vizuri.
Naam.
Pia mimi sikuwa naelewa pale kati ya kutubu na kuungama.
Na kuungama dhambi.
Lakini sasa Watu wanatubu, watu wanaungama, kama ni mataifa tunatubu, tunaungama dhambi.
Aha. Exactly.
Mkristo unaungama.
Ehe.
Wewe ambaye hata huko umepata wokovu una repent, unatubu.
Yes, exactly.
Asante mchungaji. Hey, hiyo nayo tungepata wapi?
Asante sana.
Hekima ya baraka kabisa.
Amina, amina.
Mungu akubariki.
Biblia waziwazi.
Biblia waziwazi. Na hivyo ndivyo ambavyo tunafanya.
Hallelujah.
Hiyo ni sehemu ya kwanza tu. Sehemu ya pili kaa bado hapo hapo. Mchungaji atakuwa anatupeleka ndani kwa ndani tu, unahitaji kufanya nini? Kama ni kutubu, ni hatua zipi ambazo unafaa kuchukua, ujipate ya kwamba umetubu kabisa na dhambi zako zimesamehewa. Asante sana mchungaji, Mungu akubariki.
Amen. Asante sana.
Kumbuka kusubscribe kwa YouTube channel yangu Mama Taifa Evah Mwalili, ya mchungaji hapa.
Boniface Makanda.
Alafu endelea ku like, endelea kusubscribe na inakuwa nzuri kabisa. Basi uwe na wakati mzuri, ubarikiwe.
Amen.